Ebana, mambo yanazidi kunoga na kama ni movie basi hatujui mwisho wake itakuwaje. Ushai kuangalia movie mpaka unajua kabisa itaishia vipi, hapa hapa mwisho wake utakuwa ni vipi, lakini katika hii movie ambayo imeanza sasa hatujui mwisho wake itakuwaje, na vita inazidi kusheheni kweli kweli, wenyewe anaita vita murwa, na kama ni mabifu yanazidi kuongezeka. Tuliona bifu kubwa lililopo kati ya Juma Lokole pamoja na Kajala, tukamwona namna ambavyo Kajala amefanya mapinduzi na kuanza kupunguza watu kupitia kwenye Instagram page yake akiwemo Rayvanny. Sasa hivi bifu limerudi kwa mtoto kwenda kwa mama. Yaani hivi ninavyokuambia, Paula amechukia kweli kweli kiasi cha kwamba mpaka amemtoa mama yake kwenye listi ya watu wake wa muhimu, kwenye listi ya watu wake ambao alikuwa anawapenda. We mwenyewe ni shahidi kabisa namna ambavyo mapenzi yalivyokuwa kati ya mama na mtoto. Yaani mpaka wengine walikuwa wanafurahishwa namna ambavyo walivyokuwa na act, japokuwa kuna wengine walikuwa wanamwambia Kajala na muharibu mtoto, lakini ilifika stage tukawazoea kwa sababu ni tayari Paula ameshakuwa binti mkubwa, tayari ameshavuka miaka 18, hivyo na maisha yake pia, na kama amechagua kuwa star basi endelee nayo kwa sababu anajua mwenyewe mipaka yake ni ipi, ameshakuwa mtu mzima na kadhalika, hawezi tena akafungwa na mama yake. Lakini hiki kilichofanyika mara tu baada ya Kajala kumrudia Harmonize ama kumsamehe Harmonize, Paula imeonekana ni kitu ambacho kimemuumiza sana sana na kuamua kumfanyia mama yake kitendo kibaya sana, na tuelewi itafikia wapi. Unakumbuka kuna kipindi Paula alivyoonekana yupo karibu na Zuchu na akabeba mabegi yake kuelekea kwa Zuchu, watu walikuwa wanasema kwamba Paula amekasirishwa na mama yake kwa sababu mama yake alishaanza kumletea story za yeye kutaka kurudiana na Harmonize. Akamwambia mama, naomba, yani nakuomba kabisa, na kama ukirudi kule mimi nabeba vilago vyangu. Sasa hizo story Paula alikuwa hazitaki, akaamua kupeleka kwamba kuhamisha kambi, aende zake kwa Diamond, aende zake kwa Zuchu. Lakini leo hii tunaona namna ambavyo Kajala amekwazwa, ama Paula, kumradhi, Paula amekwazwa na kuamua kumunfollow mama yake kupitia kwenye Instagram page yake, lakini mbaya zaidi hata kwenye bio yake pale amemtoa kwenye listi ya wazazi wake. Siku mbili zilizopita nilijaribu kupita kwenye Instagram page ya Paula, nikaona kuna mabadiliko. Kuna kitu ambacho alikiongeza, aliandika Doctor of Kajala and Majani. Yaani kwa maana kwamba alijiandika kwamba yeye ni mtoto wa Kajala pamoja na P Funk Majani. Unafahamu watoto wote wa mastaa kwenye bio zao huwa zinasoma hivyo ili ijulikane kabisa ni mtoto wa nani, mtu usijiulize kwamba huyu ni mtoto wa nani japokuwa Paula anafahamika. Kwa aliweza kumweka pale kwenye bio yake akajiandika kabisa Doctor of Kajala and Majani, aliwatagi pale wazazi wake. Na hii ilidhihirisha kabisa kwamba tayari upendo kati yake yeye pamoja na babake tayari ulisharudi. Sasa hivi ukienda kwenye hiyo Instagram page yake Kajala, upande wa biography pale amebadilisha, yani ukienda pale ameandika Doctor of Majani, yani amemwacha baba yake, mama yake amemtoa kabisa kwenye ile listi. Ya maana mtu ukishamtoa mama katika listi ya wazazi wako, ina maana umejiondoa kabisa kwake, ina maana haustahili tena kuitwa mama yake kutokana na kitu ambacho amemfanyia mama yake. Unajua watoto nao wanapaswa kusikilizwa, na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanasema katika hili Kajala hatakiwi kufanya maamuzi bila kumshirikisha mtoto wake ama bila kukubaliana na mtoto wake, kwa sababu haya yote yametokea, huyu mhusika mkubwa ni Paula, na yeye pia yani tuseme anatakiwa aseme na anatakiwa amue. Hii si issue ya Kajala, hii issue ni Paula ndiye ambaye alikosewa. Kwa haya yote ni yeye ndo anatakiwa atoe msamaha, kwa maana kwamba okay mama msamehe, lakini ni 1 2 3, msamehe lakini kurudi no. Lakini vile vile anaweza kumwambia mama hapana, usisamehe wala usirudi. Lakini inaelekea Kajala amefata moyo wake, amefata mapenzi yake na kuamua kumuumiza mtoto wake, jambo ambalo Paula hajalifurahia kabisa kabisa, na ameamua kufanya hiki kitu ambacho amekifanya kwa sasa hivi, kuamua kumtoa kabisa mama yake kwenye listi ya watu wake wa muhimu. Kwa kuanzia sasa tusitarajie kuona tena posti za pamoja kati ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Japokuwa kwenye safari ya Zanzibar this time ama trip ya sasa hivi tumepata fununu kwamba Paula ameenda na Kajala kwenye ile trip, lakini baadaye tukapata fununu kwamba Harmonize naye amemfuata Kajala huko huko, japo hatuna uhakika. Sasa kama wapo huko alafu haya mambo yanatokea, bila shaka inawezekana kila mmoja akarudi kwa boti yake, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kukorofishana njiani. Yaani safari hiyo inaweza isiwe nzuri abadan. Na yeye mwenyewe Paula kuna siku alisema kabisa over my dead body, yani kwamba Hatokubali hata siku moja, labda mpaka ingie kaburini. Yani kwamba hatokubali kushuhudia mama yake amerudiana na Harmonize, sababu Harmonize alimtenda vibaya sana Kajala, kwamba yuko kwenye mahusiano na mama yangu afu at the same time unanitongoza mimi. Na Kajala alikuwa ni, unajua, angekuwa mtoto mwingine angekubali kufanya kile kitu, na laiti kama kingegundulika baadaye, na maana Paula ndiye angeonekana mbaya, lakini aliamua kudhihirisha, aliamua kuweka kwa umma kabisa, watu wajue kabisa Harmonize ni mtu ambaye ana akili fupi. Leo hii kitu ambacho kilikuwa kinajulikana dunia nzima, wewe mama unaamua kunifanya kitu kama hiko. Kwa Paula kwa namna moja ama nyingine amekwazika, na watu walisema kabisa Kajala akifanya maamuzi yake bila kumshirikisha mtoto wake, hakika mtoto wake hatomsamehe. Na ni kitu ambacho kinaumiza hata katika maisha tu ya kawaida ambayo tunayaishi. Kama umekutwa na kitu kama hiki, mara nyingi sana huwa ni kitu ambacho kinaumiza, si kwa mama, si kwa mtendwa, yani si kwa mtendwa wala si kwa mtendewa, yani iko hivyo, kwa maana kwamba mara nyingi sana huwa inaumizwa. Na hapa mhusika mkuu ni yeye Paula, lakini Kajala huenda ameona anaumia, kwa bora tu atasamehe bila kumsikiliza mtu, bila kumsikiliza mtoto wake wala chochote kile. Kwa kupitia kwenye Instagram page yake Paula, ukienda kumsearch mama yake pale haumkuti, ukienda kusearch Kajala haumkuti, amemunfollow wakati alikuwa amemfollow. Na ukienda pia kwenye bio yake mama yake amemtoa. Jamani, mambo yameanza kunoga huku, mama na mwana wamegombana, hawaongei tena, sijui itakuwaje mwisho wa hii movie, sielewi itakuwaje, lakini wengi sana wamecomment wanasema jamani, hii vita ni murua, huku wengine wakisema kwamba hawa inaelekea ni kiki, wameingia ubia pamoja na Harmonize ili kukifanya hiki kitu ili Harmonize anufaike, lakini hata wao pia majina yao yaendelee kukua. Ehe, unajua kwa watu wengine wanafikiria hivyo, lakini wengine wanasema kama sio kiki basi Paula yuko sahihi, uamuzi aliofanya ni sahihi kabisa. Haijalishi wewe ni mama yangu, haijalishi ni nani, lakini kama umenikosea ni lazima ujue kabisa kwamba hapa mama umezingua. Na ukizingatia mimi ndiye mhusika mkuu, mimi ndiye mlengwa, mimi ndiye ambaye niliumizwa, inakuwaje unafanya maamuzi hayo bila makubaliano? Okay, alijitoa kule. Alichokifanya Kajala, unajua nicho kitu ambacho nimekigundua pia hapa ni kwamba hata Kajala pia amefanya kumunfollow Rayvanny ili asionekane kwamba okay, nimekuja huku na kuja na huyu tena. Ni alitaka kabisa arudi maisha yake ya mwanzoni, kwamba kama amerudi kwa Harmonize ina maana huku niachane na nyie. Ina maana hata ile ya Harmonize, I mean hata ile ya Kajala, I mean Paula kuendelea na Rayvanny, ina maana Kajala ndiye ambaye amesimama kidete labda hayo mahusiano yafe, kwa sababu haiwezekani yawe na mahusiano na Harmonize alafu mtoto wake awe na mahusiano na adui wa Harmonize. Kwa huenda hata yeye pia amelisimamia hili jambo kwamba sitaki mahusiano yake wewe na Rayvanny kwa sababu mimi narudi kule. Kwa naelekea mtoto wake haya mambo hajayapenda kabisa, kwa sababu mapema kabisa tulimuona Kajala namna ambavyo amemunfollow Rayvanny wakati alikuwa amemfollow na alikuwa anaitana mama na mwana, lakini mambo yamebadilika kweli kweli. Hapa sasa hivi tunaona kwamba Paula amemunfollow mama yake, na hii ni chuki moja kwa moja, wala sio ya kutaka ufikirie kwamba hapa ni kitu gani kimetokea, yani dhahiri kabisa ni chuki. Huyu alicomment akasema kwamba hata Kajala kumunfollow mwanae na Paula profile kabadilisha, kaweka yeye ni mtoto wa majani. Yani hapa anajaribu kutoa taarifa ya hiki hiki ambacho anakisema, kwa maana kwamba Paula amemunfollow mama yake na hata profile pale ameweka kwamba yeye ni mtoto wa majani, sio mtoto wa Kajala, kwa maana kwamba ameshajitoa kwenye listi, yani yeye si mama yake kabisa. Mtoto akikukataa jamani, jua kwamba umemkwaza haswa. Huyu anasema wa, kumbe hii ni movie, kumbe hii movie ni kali sana. Huyu anasema hii movie tamu. Mwingine alicomment akasema Paula ana akili sana. Huyu anasema Kajala kiazi kwa kweli. Huyu anasema si ndo sasa atarudia. Mwingine alicomment akasema kama sio kiki mtakuja niambia, kama ni kweli basi Paula yuko sahihi. Mwingine alicomment akasema hawa jamani wana mambo ya kinyamwezi haki, sasa si wamwache mama yake apewe hivyo. Mwingine alicomment akasema alitaka Harmonize. Jamani, comment nyingine huyu hapa alicomment akasema kwamba Paula hajawahi mfollow mama yake. Jamani. Huyu anasema kwamba licha yeye hata mimi nisingetaka kuona upuuzi anaofanya mama. It is really painful kwa kweli, mama amemuumiza kweli kweli mtoto wake. Huyu anasema kitendo cha yeye kurudi kwa Kibonge hajapenda kumzalilisha. Tukumbuke Kibonge alikula kuku na mayai yake. Mwingine akasema mama na mwana wamekula dili ili no way. Huyu Huyu anasema dunia ina mambo. Huyu anasema kwamba Paula bwana. Mwingine alicomment akasema ametoa Doctor of Kajala kwa bio. Mwingine alicomment akasema big up Paula, mdogo wangu, una akili, yani endelea na msimamo wako na laana hupati, maana naye Mungu anajua kilichotokea mwaka jana, ila kikubwa usiache kumwombea mama yake atoke kwenye hilo shimo la giza, huenda karogwa, na mengine ambayo ameandika. Huyu anasema Paula ana akili sana, yani mwanaume aliyemtongoza mwanao ukamwonyesha mpaka nanilia na polisi ukapelekwa, eti leo umerudiana naye. Huyu anasema aisee, mitoto ikishajuaga mapenzi anaona mama yake sio kitu. Kwa kuna watu wengi watamdhihaki Paula, lakini kuna wengine pia watampongeza Paula kutokana na hiki ambacho amekifanya. Wengine wanamwambia Paula ana adabu kwa sababu tayari ameshaona kabisa yeye yake anaharibiwa. Yaani kwamba kitendo cha Kajala kurudi kwa Harmonize, Kajala ameshaona kabisa, I mean Paula ameshaona kabisa kwamba yeye upande wake huku utazorote, na maana yeye abadani hataweza kuwa na mahusiano na Rayvanny. Kwa anaona kabisa kwamba mamake amemharibia. Lakini sehemu nyingine huku tunaambiwa kwamba alichokifanya ni sahihi, haijalishi kwamba ni mama, lakini kama amekosea kweli unatakiwa uonyeshe msimamo wako, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndiye ambaye uliumizwa. Kwa hiyo hata mama pia alitakiwa kusikilize wewe, na watu wengi sana kipindi kile walimwambia Kajala, usifanye maamuzi kabla ya mtoto wako, yani kubali, yani msikilize zaidi mtoto wako, kwa sababu yeye ndiye aliyeumia. Unaweza ukafanya maamuzi ukamuumiza zaidi huyo mtoto, na ndicho kilichotokea jamani. Paula amekwazika, ameumizwa na mama yake mara tu baada ya mama yake ambaye ni Kajala kufanya maamuzi ya kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo Paula amekasirika na kuamua kumunfollow kwenye Instagram page yake, lakini pia ametoa pale kwamba amekana kabisa kwamba yeye sio mtoto wa Kajala ila ni mtoto wa P Funk Majani. Kwa maana nyingine ni hana mama kama Kajala kutokana na kitu ambacho amemkosea. Unajua sometimes wazazi wanawakosea watoto wao, sio watoto tu wanakosea wazazi, hata wazazi pia sometimes wanawakosea watoto wao. Anyway, achilia comment yako katika hili. Je, unaona Paula yuko sahihi kufanya hayo yote ama ni hasira tu anatakiwa a calm down na mambo mengine kama hayo? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.